Back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand lands.
Endelee kusii kubaki kuangalia Adventure247 TV kwa sababu ndo chimbo pekee ambalo linaweza kusogezea zile interview zote ndani ya sports interview. Na mbele yako hapa ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, umetambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama ambazo zinatambulika kama Adventure247 TV. Vile vile unaweza kupita katika upande wa YouTube kule kwa kijanja zaidi kwa kusubscribe YouTube Adventure247 Media, bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Mbele yako tuko wazee wa kusababisha kile kitu ambacho wewe unapenda kukisikiliza, na niko na Abogasti, mwandishi wa habari za michezo, lakini vile vile ni mchambuzi na shabiki wa Simba Sports Club. Tutapiga naye story hapa kuhusiana na Simba katika hatua ya robo finali dhidi ya Wydad, lakini vile vile tutawazungumzia kwa karibu kabisa watani wake Yanga Afrika ambao wanasafiri kwenda Nigeria kwenda kukipiga dhidi ya Rivers United. Je, Tanzania tunavuka katika hatua ya robo finali kwenda hatua nusu finali katika timu zote mbili au kuna mmoja tabakia njiani? Bwana Abu, inakuwaje ndugu yangu?
Safi, mambo vipi Mkemia?
Fresh kabisa.
Shwari.
Mambo anaenda.
Ah, fresh. Nashukuru Mungu.
Mimi nataka tusimame sehemu moja alafu tutahamia sehemu nyingine. Tusimame sasa ikiwa kama mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Ipi nafasi kwa Simba Sports Club, lakini ipi nafasi kwa Yanga Afrika katika hatua hii ya robo finali?
Binafsi ukiniuliza kuhusiana na nafasi, naanza kuwapa Young Africans nafasi ya kwenda nusu fainali na pengine hatua ya juu zaidi, kwa maana ya michuano imewakuta wakati ambao timu imekamilika zaidi na wanaonekana kuwa na bench zuri la ufundi ambao limekaa muda mrefu kwenye timu, na pia aina ya opponent ambao wanakutana nao si wala ambao wapo na misimu bora sana ama wako na timu bora sana, ni wako kwenye daraja moja. Kwa hiyo unapoingia uwanjani at least wanakuwa na ile nafasi ya kubato 50-50. Atakayekuwa bora kimbinu siku ya mchezo au ameamka vizuri akawa na siku nzuri kazini, ana nafasi ya kwenda kwa upande wa Yanga. Lakini kwa upande wa Simba, aina ya wapinzani 8 barani Afrika unaokutana nao kwenye ligi ya mabingwa, of course kuna asilimia kubwa ya wewe ndo kuwa mnyonge kati ya hao 8. Though hatudharau ubora wa Simba kufika katika hao 8, lakini sasa umefika kwenye 8. Je, tukiwapanga hao 8, wewe unakuwa katika nafasi ya ngapi? Utaona utawatoa Wydad, utawatoa Raja, utawatoa Al Ahly, utawatoa Mamelodi, utaanza sasa kucount wengine wanaofuata, experience pia wapo. Uta count kuanzia namba 5 kwenda juu. Kwa hiyo Simba utamkuta kuanzia 6, 7 mpaka 8 huko. Kwa hiyo bado kuna watu watano ambao bora zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo nafasi yako ukikutana na hawa watu, bado wale watapewa nafasi zaidi. Though kwenye football sasa tunaacha zile asilimia za wewe kubato kutafuta nafasi dhidi ya mtu ambaye yupo kwenye nafasi ya juu, ili siku moja nawe uwepo kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo Simba bado nafasi yao ni finyu ukilinganisha na Yanga, ukiniuliza kwenye hii hatua ya robo finali.
Mengi yamezungumzwa, mengi yameelezewa kuhusiana na mechi iliyopita ya watani kwa maana ya Simba dhidi ya Yanga. Kupata matokeo ya bao 2-0 kwa maana ya Simba Sports Club, unadhani itawaongezea morali au itawaongezea ule ubora wa kuweza kushindana na Wydad Casablanca, na ukizingatia Simba wako kwa Mkapa na kama slogan yao inavyosema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, unadhani mechi iliyopita ya watani inaweza ikawa imeongeza hari na nguvu ya kushindana dhidi ya Wydad?
Yes, of course, kwa kiasi kikubwa ni mchezo mkubwa wa dabi. Aina ya mpinzani ambaye tunamtaja ni Yanga. Yanga ambaye yupo kwenye ubora. Simba umemfunga mpinzani wako ambaye yupo kwenye ubora. Of course kimbinu itakusaidia. Kuna maeneo matatu ya matokeo ya ushindi Simba yamewasaidia, kwa maana eneo la hamasa, afisa habari kwa maana Ahmed Ally hatakuwa na kazi kubwa sana ya kuhamasisha mashabiki kwa sababu tayari wana ile furaha na ile morali ya kuiona timu yao ikishinda. Kwa hiyo watavutika, na aina ya opponent ambayo anakwenda kukutana naye Wydad pia anavutia kuja kumtazama. Kwa hiyo hiyo hamasa inakuwa imesaidiwa eneo la hamasa. Lakini kwa upande wa uongozi pia inawajengea imani na wachezaji wao kwamba kama wameweza kumfunga mpinzani wetu ambaye yupo bora pia, bado wana kitu cha kufanya. Kwa hiyo tuwaongezee nini?
Wanaweza wakapewa motisha, motivation za hapa na pale ili kuwa encourage zaidi. Kama iliwezekana hapa kwenye dabi, basi inawezekana pia. Kwa hiyo imesaidia kwenye eneo la uongozi. Lakini kwenye benchi la ufundi ambao ni eneo la tatu na eneo mama sasa kwenye mpira wa miguu, pia imewasaidia kuona mbinu tulio implement dhidi ya mpinzani kama Yanga inafaa kuimplement dhidi ya Wydad, twende nayo ama tuongeze nini kupitia mbinu iliyotupa magoli mawili half time dhidi ya Yanga na ikatupa ulinzi wa hayo magoli katika dakika 45 zilizofuata, tuitumie tena kwenda dhidi ya Wydad. Kwa hiyo imeongeza kitu, na kwa benchi la ufundi ndio haswa haswa wao wamenufaika zaidi na mchezo wa juzi, kwa sababu ukiangalia approach aliyoitumia Robertinho dhidi ya Vipers ugenini sio ile aliyoitumia dhidi ya Vipers nyumbani. Walivyopata ile confidence ya kupata pointi 6 ambazo kimahesabu zilikuwa zinawavusha, objective zaidi ikawa ni dhidi ya Horoya. Mbinu iliyotumika dhidi ya Horoya ni kuhakikisha tunakwenda mbele, tunakwenda mbele, tunakwenda mbele, hakuna cha kupoteza. Hatuwezi kwenda kupata matokeo kwa Raja kwa namna ya ubora wake, tumalize mchezo kwa Mkapa. Na wakafanya hivyo, wakawa na njaa ile ya kupitiliza, lakini wakawa clinical kwenye matumizi ya nafasi. Nadhani katika mchezo ambao msimu huu Simba walitumia nafasi, kila nafasi iliyopatikana ni dhidi ya Horoya. Kwa hiyo wakafanikiwa kwenye hilo. Umekuja mchezo mkubwa wa dabi, amekutana na Yanga. Umeona matumizi ya nafasi hayakuwa clinical kama ambavyo tulitarajia. Baleke zile nafasi mbili, of course alifanya kila jitihada, alimpeleka goalkeeper eneo analotoka ikagonga nguzo, huwezi kumlaumu sana, lakini bado tunahitaji ile clinical ya kusema alitakiwa kuwa makini zaidi ya pale, kwa sababu alikosa umakini zaidi ya pale ni kufunga. Kama haukufunga maana kuna kitu kilipungua katika kuchagua kwako wengo, ulipitiliza sana kwenye kuamua. Kuna ile nafasi pia ya nyingine ya pili, nasema pia nayo ilikuwa nafasi ya wazi, na kwa mchezo kama dhidi ya Yanga ndio nafasi mbili za wazi ambazo tunasema zilitengenezwa. Ya Kibu Denis huwezi kusema ilikuwa nafasi ya wazi, lakini bado ya Inonga pia ni set pieces ambayo ni mpira ambao wote mnaugombania, hauwezi kusema ilikuwa nafasi ya mmoja, ilikuwa ni battle ya watu wawili, mmoja ya pande mbili, mmoja akawini ambaye ni Inonga. Lakini nafasi za wazi ni zile ambazo alitengenezewa Baleke na Chama zile mbili, akashindwa kuzitumia vizuri, kuziconvert. So unapokwenda kwenye mchezo kama wa Raja, lazima ongee na mshambuliaji wako, utengeneze mazingira ya yule kuwa clinical zaidi. Na kwenye michuano ya kimataifa kumekuwa na changamoto sana ya wachezaji wa Simba au wengine kutokea pembeni, hata mshambuliaji, mtu ambaye mara nyingi akili yake imekuwa mchezoni na kusoma wapinzani watatu mpaka wanne ni Chama peke yake, na ndio maana anafunga sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kuliko hata ndani. Ndani kuna muda wengine wana step ahead wanashinda, lakini kutokana na opponent. Unapokutana na opponent kama Wydad, kwa faida ya kutoka kucheza na Yanga, ni lazima sasa yale mapungufu ambayo kwamba je, Chama alikuwa clinical to that, kwamba nafasi alizomtengenezea Baleke kama wajibu wake wa kwanza ku create chance zilikuwa na ubora wa kiasi gani. Unaona Chama alikuwa kwenye ubora wake, alitengeneza, lakini mshambuliaji alizitumia ndivyo hivyo. So uone kama je, ni msogeze zaidi Ntibazonkiza na Chama wawe eneo la juu zaidi karibu na mshambuliaji, anapokosea labda zile rebound Baleke aikosea, kwa sababu kama ile ilogonga nguzo, kama kungekuwa na mtu wa Simba angeweza kufanya. So wanatakiwa kutengeneza mazingira ya kuwa karibu zaidi ili anapokosa mshambuliaji iweze, ama aongeze mshambuliaji mmoja. Kwenye mechi kama hiyo unahitaji kuwa clinical sana, kama nilivyosema, kila nafasi unayotumia akikosa Baleke, basi kama ni mpira wa cross umempita Baleke, awepo mtu wa kumalizia mwingine. So naona imewasaidia kwa kiasi kikubwa kuelekea mchezo wa Wydad.
Hili nataka ujibu kwa ufupi zaidi kwa maana ya timu zote mbili sasa. Unawekwa kwenye chumba kimoja cha dhidi ya Nabi, dhidi ya Robertinho kwa maana ya katika michezo inayofuata hapa ya kimataifa. Unaambiwa wape siri moja tu ambayo inaweza ikawasaidia wao katika hizi mechi ambazo tunaenda kuzicheza sasa hivi. Ni kitu gani ambacho utawaambia?
Kwa Robertinho nitakachomwambia ile ni Wydad. Kama ni Wydad, wewe cha kwanza ni kuhakikisha haikufungi. Sio sifa kuifunga. Yaani cha kwanza ni kutofungwa na Wydad. Yaani hiyo ndo sifa pekee kwa Simba kwamba haujafungwa na Wydad. Ikitokea hujafungwa na Wydad ukashinda wewe, sifa inaongezeka. Lakini kufungwa na Wydad ni kitu ambacho kipo kwa 70% kwa Simba dhidi ya 30. So kuhakikisha haufungwi ndo mbinu bora zaidi kwa Robertinho, ndo siri ambayo anaweza akaitumia kujua namna ya kujilinda zaidi na kutafuta nafasi pale inapopatikana. Kutoruhusu kufungwa kwa Wydad ni sifa kwa Simba. Yes. Kwa Nabi sifa pekee ni matumizi mazuri ya wachezaji wake. Nabi ana kikosi bana, tukiacha masiara ukilinganisha na Simba. Ana kikosi. Sasa kama ana kikosi, kuna muda ni kama inakuwa overconfidence kwenye selection ya squad, unaona kabisa hana watengeneza nafasi wengi kama ilivyo Simba.
Ukiangalia assist za Yanga watu wa nyuma ya mshambuliaji na assist za Simba watu wa nyuma ya mshambuliaji, utaona Simba nyingi. Kwa hiyo option pekee alionao yeye ni matumizi sahihi ya wachezaji wake. Siku hiyo amke vizuri, afanye selection nzuri, waweze kwenda kumpatia matokeo. Akikosea kwenye selection kama alivyokosea juzi, mara Mudathir nje, anahitaji work rate kubwa kwenda kwa Mayele pale kumpunguzia work rate Mayele. Mayele juzi siku ya Simba alipiga on target almost 3 ama 4. Zote hazikuwa za kutengenezewa nafasi na viungo, kama ni effort zake mwenyewe. Na hii ina madhara kwa Yanga endapo atapata mshambuliaji ambaye hana effort kama Mayele, ni wa kutegemea kutap in, wata struggle sana, kwa sababu Mayele anafanya effort zake, anafunga magoli ya effort na yale ya kutap in anakosa, kama umegundua hicho kitu. Kwa hiyo creator wa Yanga bado wana kazi ya kufanya kubwa, na Nabi kama atakuwa na selection nzuri, timu ikapush kwenda juu zaidi karibu na Mayele, basi nafasi atafunga, kwa sababu Mayele yupo kwenye ubora wake, nafasi ambayo sio nafasi anaweza akaiconvert. Kwa hiyo wamsaidie, apange watu ambao either Sure Boy, Mudathir pamoja na Aziz Ki wawepo chini yake hapa kumsaidia kuipush timu juu. Wakishafanikiwa kuwa kwenye box, mara nyingi Mayele akazurura pale, hawezi kukosa nafasi moja, nafasi mbili za kuweza kupata goli ugenini.
Hili nataka ulizungumzie kishabiki sasa, kwa maana ya shabiki wa Simba Sports Club. Neno moja la mwisho la kuambia mashabiki, lakini vile vile kuelekea katika mchezo dhidi ya Wydad. Hii nataka uizungumzie Simba peke yake sasa.
Yes. Oh, mashabiki wa Simba, msimu ulianza vibaya. Sasa upo kileleni na kilele kimekuja vizuri. Unaelewa? Msimu ulianza vibaya sana, hakuna aliyekuwa anaamini. Hata mabadiliko ya kocha Robertinho yalitaka kuzua gumzo hivi hapa katikati alipokuja, lakini sasa ameanza kueleweka nini anataka. Nidhamu ya wachezaji, furaha kwenye timu imekuwa kubwa. Hiyo furaha ikaileti kwa mashabiki. Huu ni mchezo aidha wa kwanza au wa mwisho kwa Simba kwenye msimu huu. Si kama unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani furaha ya Simba msimu huu inaamuliwa na mchezo wa kwa Mkapa Jumamosi. Kwa hiyo kama hautoshiriki kwenye hii furaha ya Jumamosi, maana msimu huu umekwisha. Kwa hiyo kama unajitokeza kwa Mkapa, ujitokeze sana shabiki wa Simba. Of course mimi mwenyewe nitakuwepo. Napenda hizo occasion ambazo ni za kihistoria. Maana ukimpiga Wydad pale umetengeneza historia na kumbukumbu zinaandikwa na wewe ulikuwepo kwenye historia, utasimulia watu. So ni kitu cha furaha sana kwa sababu ni mchezo ambao kama unamkalisha hapa Wydad, hata kama itakwenda kutokea la kutokea kule, lakini furaha ya memory ya hapa kwa Mkapa itakuwepo. Though kishabiki zaidi mimi napata hope, sijui natoa wapi. Napata hope kama nadhani ni mbinu za Robertinho zinanishawishi sana, kama akiamua kuzuia anakuwa objective sana kuzuia, lakini pia anashambulia kwa kasi na kuiongeza ile work rate.
Kama Wydad atakufa.
Chama unamuona anakimbia, Saido anazunguka eneo kubwa, Kibu, Mzamiru ni wa tofauti kwa sasa bana wa Robertinho kama umegundua.
Sio kiungo punda yule.
Yes, yeah. Ni mtu anayenyumbulika. Unaona amenikabia timu ya taifa nani Aucho akiwa timu ya taifa Uganda na Taifa Stars, amerudi kwenye dabi pia amesawazisha vizuri sana.
Aucho.
So kuna mabadiliko ambayo yamefanyika, wachezaji wameimprove, ni kitu cha kujivunia mno kama shabiki wa Simba kwa nyakati ambayo msimu unaelekea mwisho, na nao encourage Jumamosi wawepo kwa Mkapa kuweza kuipa nguvu timu, chochote kinaweza kikatokea na kizuri kwa Simba, I hope kitakuwa hivyo.
Bwana, waite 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 wote waje kwa Mkapa, na hiyo ndo kauli mbiu ya ABOGAST hapa. Tumemaliza hivyo, na hii ilikuwa ni sports interview kutoka hapa wanao ambao nimekutana na mwanangu hapa ABOGAST. Ibrahim Kemia ndo jina langu, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, Meta kama Mkemia_TZA, na hii ni sports interview kutoka hapa Adventure247 Media. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Lazovic back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand